Tueleze safari toka mwanzo mnaanza, mlikuwa mkimpiga mtu goli nyingi, lakini mpaka sasa nyie ndio mmeibuka mabingwa.
Kwa mimi naona timu yangu tumejiandaa vizuri kwa sababu haya mashindano ni mara ya pili sasa. Mara ya kwanza ilifanyika Kenya na tulifanya vibaya na tumejifunza pale tulipokosea. Na sasa hivi tumerekebisha makosa yetu na ndio maana mlikuwa mnaona kwamba kila mechi tunafanya vizuri, na hii mechi ya leo japokuwa wale Uganda tuliwafunga mechi ya kwanza, lakini sio timu rahisi. Kwa hiyo leo imekuja imebadilika, lakini Mwenyezi Mungu atujalia tumeweza kupata ushindi, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Changamoto gani ambazo mmekutana nazo kwenye mashindano haya?
Changamoto zipo nyingi kwa sababu kila mtu amejiandaa kwenye nafasi yake, na unaweza ukadharau kwamba labda timu ndogo, lakini inavyokuja ni inakuja tofauti kwa sababu Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo kila mmoja ambaye tunakutana naye anapambana kwenye nafasi yake, lakini kitu ambacho ninashukuru kwamba wachezaji wenzangu tunasikiliza yale ambayo tunafundishwa na walimu, na ndio maana mpaka leo hii tunachukua ubingwa.
Kuelekea katika mechi zinazofuata mnajipangaje?
Kwa sisi tunajipanga kwa sababu tushashinda hapa huko Morocco tunapoenda, na imani kwamba viongozi wetu na makocha wetu pia wameona sehemu ya mapungufu na imani watafanyia kazi inshallah.
Katika timu ambazo zote mmekutana nazo, timu gani hasa ilikuwa ngumu kwenu au mpinzani gani aliwasumbua?
Kwa mimi siwezi kusema timu moja itakuwa ngumu kwa sababu timu zote ni ngumu kwa sababu zimekuja kwenye mashindano. Kwa hiyo kila timu ina ugumu wake endapo unakutana nayo. Kwa hiyo unaweza ukasema rahisi, lakini kwenye uwanja unakutana nayo inakuwa tofauti. Kwa sababu mechi ya kwanza ambayo tumekutana nayo tulikuwa tunaona wadhaifu, lakini walikuwa wanatusumbua mara kwanza, lakini tumepata ushindi, tunashukuru Mwenyezi Mungu.